Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Somo letu la leo linasema kushinda hali ya kukata tamaa ili kulazimisha matokeo. Kushinda hali ya kukata tamaa ili kulazimisha matokeo. Mawazo ya kukata tamaa au mawazo ya kurudi nyuma yanaweza kumpata kila mwanadamu ambaye yuko chini ya jua. Kila mwanadamu kuna wakati nafika na kata tamaa au anahisi kurudi nyuma kwa namna moja ama nyingine. Hata Yesu mwenyewe alipitia wakati mgumu kama huu. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 38, Biblia inasema, ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Oh my God. Anasema kwamba roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Ni kama wewe hapo saizi ambavyo unawaza kwamba nitatoka lini hii hali? Lini nitapata nafuu? Lini nitashinda? Lini nitatoka hapa? Bwana Yesu pia alipitia hali kama hiyo. Mathayo 26:39, Biblia inasema hivi, akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Hapa amefika hali ambayo anaona kama hawezi kubeba tena ule mzigo. Hali ya kukata tamaa, hali ya kurudi nyuma, kwamba ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Ni kama anamwambia Mungu, Mungu please, naomba unihurumie. Akarudia tena mara ya pili maneno hayo hayo, Mathayo 26 mstari wa 42, Biblia inasema akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Okay, lakini anakuambia hivi kwamba sasa kama imeshindikana, kusema kweli sina namna, kikombe hiki basi nikinywe, mapenzi yako yatimizwe. Kwa hiyo nataka nikutie moyo ndugu yangu, usizani kwamba wewe ndio ulikuwa wa kwanza kuanza kukata tamaa. Hapana, hata Yesu alipitia kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kibinadamu kila mmoja anaweza kuanza kurudi nyuma au kukata tamaa kuhusu jambo fulani ambalo halileti matokeo. Kwa wakati huo wengine wamekata tamaa. Kuna wakati saizi wengine wamekata tamaa ya kuolewa, wengine wamekata tamaa kuendelea na ndoa zao, wengine wamekata tamaa kwa maisha yao ya wokovu. Iko hivi, kwa mtu yoyote ambaye ameokoka lazima atumie jitihada, lazima atumie nguvu kupata vitu. Wewe uliokoka hautapata kitu chochote kwa bahati, ila mpaka utumie nguvu. Ukishaokoka tayari umeshajitoa kwenye wale watu ambao wanapata vitu kwa bahati, ila mpaka utumie nguvu au kwa neema ya Mungu au kwa usaidizi wa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 12, Biblia inasema hivi, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Sasa ufalme wa mbinguni sio tu kwenda mbinguni, ni kweli kwenda mbinguni pia kuna jitihada ambazo zinatakiwa uoneshe, lakini pia kwa hapa duniani ufalme wa mbinguni hapa duniani pia upo. Kuishi maisha mazuri, kuishi maisha matakatifu ni ufalme wa mbinguni huo. Kuishi maisha ya ushindi ni ufalme wa mbinguni. Unaishi kama mbinguni lakini ukiwa duniani ni ufalme wa mbinguni huo. Kwa kila kitu chochote kizuri ambacho kinaokoa maisha yako ni ufalme wa mbinguni. Sio lazima kwamba anamaanisha kwamba ufalme wa mbinguni kwamba kwenda mbinguni. Hapana, hata hapa duniani kwamba kulazimisha ile hali ya maisha yako kuwa mazuri, kuwa safi ni ufalme wa mbinguni huo. Lazima utumie nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza labda nikupe kisa cha kweli cha mimi mwenyewe binafsi. Wakati fulani kusema kweli nilikuwa napitia wakati mgumu sana sana. Kila nikijitahidi kuomba, kufunga, bado ni kama matokeo siyaoni kabisa. Siku moja nilikuwa nimejitia nguvu kwamba Bwana Yesu naomba unisaidie, nafunga na kuomba ili hali hii initoke, hali ya kukata tamaa, hali ya kurudi nyuma, hali ya kuanguka na kusimama kila siku initoke, nataka nisonge mbele. Sasa nikawa nimeanza nikaplani kuanza maombi. Siku ya kwanza tu nimefunga na kuomba, jioni kanipigia simu dada fulani ambaye tulikuwa tunasoma naye chuo. Tuliachana zaidi ya miaka 5, just imagine, zaidi ya miaka 5. Alafu Siku ya kwanza tunaanza kufunga, jioni nataka nikafungue nikale chakula nyumbani, akanipigia simu. Akasema, habari Joshua? Akasema mimi mzima, unaendeleaje? Salama. Akaanza kuniuliza, vipi umeoa? Akasema hapana, mimi sijaoa bado. Akasema naomba unioe. Aisee, hiyo sentesi ilinitoa kabisa kwenye mudi ya maombi tena. Siku inayofuata na wiki yote hiyo kuanzia hapo sikuomba tena. Kwa nikawa tena nimeanzisha mahusiano na yule dada. Hamu ya kuomba, kufunga ikawa imekata. Lakini moyoni mwangu nilikuwa nalia, naumia, nikaa peke yangu kwamba kwa nini kila ninapotia nia ya kutafuta uso wa Mungu ili kurejesha mahusiano yangu na Mungu narudi nyuma. Nikawa naumia sana. Yule dada alikuwa mkoani, alikuwa Mwanza huko. Kwa hiyo hali ilinitesa sana. Kwa nini kila nikitia nia ya dhati ya kumrudia Mungu, ya kutengeneza mahusiano yangu na Mungu, hali ya majaribu ya kurudisha nyuma yanakuja tena kwa kasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku nyingine nilikuwa nimefunga na kuomba kwa karibu siku 21, just imagine, karibu siku 21. Nikaota ndoto ya kwamba kuna mwanamke ananifukuza. Baada ya ile ndoto, siku kadhaa tu nikaanza uhusiano na mwanamke huyo. Baada ya siku kadhaa nikaanguka. Just imagine, nimefunga na kuomba siku 21, alafu nakuja naanguka kizembe kiasi hicho. Kusema kweli niliumia sana sana. Kila nikijitahidi kushinda au kutengeneza uhusiano wangu na Mungu nashindwa. Hiyo hali ilinichosha sana sana kuliko kawaida. Sasa ukirudi kwa huyo dada wa kwanza ambaye alikuwa hajaokoka kabisa, bora hata huyu wa pili alikuwa anaendaenda kanisani, lakini yule wa kwanza alikuwa hajaokoka, ni mcharuko, ni tamaa tu ya mwili ilikuwa inanisumbua, lakini kiukweli hafai hata kuwa mke, niseme hivyo. Kwangu mimi alikuwa hafai, kwangu mimi. Inawezekana kwa mwingine anafaa, ila kwangu mimi alikuwa hana kigezo hata kimoja cha kuwa mke wangu, kwa sababu kwanza hajaokoka, hamjui Mungu. Kwa hiyo ikawa tayari ameshanitoa kwenye mudi, ameshanitoa kwenye reli ya kuomba. Nijisikia vibaya sana sana sana, na niligundua kwamba ule ulikuwa ni mpango wa shetani tu kunirudisha nyuma. Kwa hiyo mawazo ya kukata tamaa au changamoto au sababu za kukata tamaa ni nyingi sana duniani. Duniani kuna vitu vingi vya kukatisha tamaa, vya kurudisha nyuma kuliko vile ambavyo vinaweza vikakutia moyo. Lazima ujitengeneze nguvu na shauku ndani yako ya kumpenda Mungu kwa hali yoyote ile. Usipotengeneza hiyo shauku, kila siku utakuwa unarudi nyuma, kila siku utakuwa unakata tamaa. Nikutie moyo ndugu yangu, Bwana Yesu bado anakupenda, Bwana Yesu bado anakuhitaji. Usizani kwamba Bwana Yesu amekukatia tamaa au amekuacha. Hapana. Mungu amwache mtu, mwanadamu ndio anayemwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Tuangalie sasa mambo kadhaa ya kufanya ili utoke katika hali ya kukata tamaa. Kitu cha kwanza, acha kujihurumia na acha kulialia. Kusema kweli, kuna kipindi fulani nilikuwa napitia wakati huu sana wa kujihurumia na kulialia kwamba labda Mungu atanionea huruma. Lakini kusema kweli, Mungu hayuko radhi na mtu mjinga. Mungu anataka uchukue hatua na sio ulie. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa huruma au anayelialia hana msaada mbele za Mungu. Unapolia mbele za Mungu, labda nikwambie siri moja. Unapolia mbele za Mungu, usilie kwa uchungu wako. Lia kumlilia Mungu kwamba afanye jambo jipya na sio kulia kwa sababu ya uchungu. Ukilia kwa sababu ya uchungu hauna kitu ambacho utakitengeneza. Lia kwa sababu unataka msaada mbele za Mungu, mlilie Bwana. Biblia inasema Isaka akamlilia Bwana, akamuomba Bwana. Umeona? Kwa hiyo lia mbele za Mungu kwa madhumuni ya kwamba nataka Mungu aonekane, lakini sio kulia kwa sababu ya uchungu. Unajua kuna watu wanalia kwa sababu ya uchungu au kwa sababu ya malalamiko, wana ghadhabu nyingi, wana malalamiko mengi, wanamlalamikia Mungu. Hiyo haitaleta matokeo hata siku moja. Unapolia, unalia kwa sababu unataka Bwana afanye jambo jipya, kwamba Bwana nakuomba, unatoa machozi mbele zake. Hiyo haina shida. Lakini kulia kwa sababu ya uchungu wako tu, Haitakusaidia chochote. Mimi nimeshalia mara kadhaa. Kuna wakati nilikuwa nikitoka kazini, nikifika tu nyumbani, mawazo ya kukata tamaa, kulia, kujihurumia, naanza kulia usiku kucha, nalia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, tujitahidi kushinda hii aliyokata tamaa. Na kipindi hiki kumekuwa na watu wengi sana ambao wamekata tamaa kwenye nyanja mbalimbali za maisha yao. Wanateseka, wanalia, wanaumia. Lakini wengi wanalia kwa sababu ya uchungu ambao wamelimbikiza katika mioyo yao na sio kumlilia Mungu. Kuna tofauti sana mkubwa kati ya kumlilia Mungu ili afanye jambo jipya na kulia kwa sababu ya uchungu wako ambao umeweka moyoni, kwa sababu ya shida ya matatizo. Just imagine unalia kwa sababu ya shida ya matatizo. Ni makosa sasa kulia kwa sababu ya shida ya matatizo. Inabidi ulie kwa sababu unataka Mungu afanye jambo jipya. Unamlilia Mungu, unalia mbele za Bwana. Daudi na watu wake wakawa wanalia, lakini walikuwa wanalia kwa sababu ya uchungu, wanalia kwa sababu ya huo uharibifu. Walikuwa wamlilii Mungu. Biblia imeweka wazi kwamba wakalia kwa sababu ya uharibifu, kwa sababu wake zao wametekwa na mali zao zimetekwa, wakaanza kulia. Lakini walikuwa hawalii kwa sababu ya Mungu, walikuwa wanalia kwa sababu ya uchungu katika mioyo yao. Wakalia mpaka nguvu zikaisha. Just imagine mtu analia mpaka nguvu zinamwishia. Lakini Daudi alikuwa akapata ufunuo, alikuwa mjanja, akasema hapana, hapa tukiendelea kulia hakuna kitu chochote ambacho kitakachotokea. Ukisoma mstari wa chini, Biblia inasema Daudi akajitia nguvu katika Bwana, akaanza kumuuliza Mungu, Mungu, niwaendee, niwafuatie, nitawapata? Mungu akasema sawa, nenda, utawapata. Just imagine angeendelea kulia pamoja na wale wanajeshi wake, wasingepata chochote. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Kwa lazima uishinde hiyo hali. Acha kujihurumia, acha kulialia, hakutakusaidia chochote. Kama unalia, mlilie Mungu kwamba Mungu fanya jambo jipya, Mungu fanya jambo jipya katika maisha yangu. Nahitaji jambo jipya liumbike, nahitaji kuanza upya na wewe, nahitaji Bwana unisaidie, unitie nguvu. Hiyo itakusaidia, lakini ukilia kwa sababu tu ya uchungu haitakusaidia chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu cha pili, weka imani thabiti kwa Mungu. Unajua Mungu anatafsiri hivi kwamba unapokata tamaa au unaporudi nyuma au unapomlalamikia ni kana kwamba umemdharau. Ukisoma habari za wana wa Israeli, Mungu alisema hivi, hawa watu watanidharau mpaka lini? Kuto kumwamini Mungu ni kumdharau Mungu. Yaani kumaanisha kwamba Mungu hawezi akanisaidia, Mungu ameshindwa, Mungu si chochote. Bwana Yesu asifiwe sana, tumishi wa Mungu. Kwa hiyo acha hiyo hali ya kukata tamaa, weka imani thabiti kwa Mungu, weka imani thabiti kwa Mungu, omba, funga, endelea mbele, usichoke. Ukichoka wengine ambao wanakufuata watachoka zaidi. Na kitu kingine ambacho Mungu amenifundisha ni kwamba hivi, kukata tamaa ni kuonesha ubinafsi uliopitiliza, ubinafsi wa hali ya juu sana, kwa sababu unapokata tamaa wewe unawakatisha tamaa wengine zaidi huko nyuma. Just imagine mimi hapa ningekata tamaa, kuna watu wengine hapa wangekuwa basi maisha yao yameshaharibika kwa sababu ya mimi tu kukata tamaa na kurudi nyuma na kuacha wokovu. Watu wengine wasingepata msaada kwa sababu mimi niliandaliwa kwa ajili ya kuwasaidia watu hao. Mimi nilipita katika hiyo hali ili niwatie moyo watu hao. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo wewe ambaye unapitia hiyo hali na kutia moyo katika jina la Yesu Kristo, pokea nguvu sasa, pokea nguvu ya kusonga mbele, pokea nguvu ya kushinda, pokea nguvu ya kushinda kila majaribu, kila vikwazo. Kwanza nikuombee sasa. Bwana Yesu, namkabidhi mtoto wako huyu. E Bwana, umtie nguvu. Mawazo ya kukata tamaa, mawazo ya kurudi nyuma, ninayaondoa sasa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu mtetee, Bwana Yesu mshindie, mpe nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Kuna matumaini tena ya kwamba mti uliokatwa utachipuka tena. Kuna matumaini tena ya kwamba mti uliokatwa utachipuka tena katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana Yesu, usimwache mtoto wako, usimwache mtoto wako, muondolee Bwana kilio chake, futa machozi yake katika jina la Yesu Kristo. Ninakutangazia tena mwanzo mpya, ninakutangazia tena nguvu mpya. Asante Yesu Kristo, nikiomba na kushukuru na kuamini, amen. Kwa jina naitwa Pastor Joshua Barton Polela. Namba za simu ni 0788 215 603. Voda ni 07 64 899 860. Mbarikiwe sana, share ujumbe huu kwa watu wengine ambao wamekata tamaa. Bwana Yesu akutane nao katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru na kuamini, amen.